Majina naitwa Lawrence Mlaki, ni mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Leo tuko Sabasaba, tulipata mwaliko ndani ya TanTrade walitualika siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi rasmi, ambapo aliozindua rasmi alikuwa ni Rais wa Mozambique, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo. Lakini baada ya hapo tumekuja kwenye banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Tuna banda ambao tuna wajasiriamali 11. Kama mnavyofahamu, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo imeendelea kutenga fedha ya asilimia 10 ya mapato kwa ajili ya kuwakopesha makundi maalum, yani vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Na leo tumekuja hapa, mnaona, mtaweza mkaona bidhaa zao ambao ni wale vijana wote walioweza kukopeshwa wameweza kuweka bidhaa zao hapa. Tumeona kuna watu wanatengeneza asali, kunaona kuna watu vijana wanatengeneza peanut butter, wanatengeneza viungo vya chakula, lakini korosho, lakini pia wanatengeneza mpaka mashati haya ya batik. Na hii yote ni chini ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Lakini tunaendelea kumpongeza pia mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo, ndugu yetu Bwana Shedrack Maximilian, akiendelea pia na watumishi waliokuwepo kwa kuzidi kuendelea kutenga fedha. Na yote hii tumepitisha kwenye baraza la madiwani kwamba always lazima tutenge fedha. Toka halmashauri imeanza hadi leo fedha zilizotengwa kwenye mfuko wa kukopesha zinafika bilioni 16. Lakini fedha ambazo tumekopesha hadi sasa hivi ni bilioni 4. Kwa hiyo tuna wajasiriamali wengi ambao tuliwapa mikopo na tunaona bidhaa zao wakifanya. Lakini matarajio yetu zaidi, tumeona sasa hivi vijana wengi wanakuwa na bidhaa ambazo wamezitengeneza wanaziuza, lakini tunatamani miaka ya mbele, yani Sabasaba ijayo, vijana sasa tukute wanaonesha vitu walivyowekeza zaidi. Yani tunakuta tumetoa mikopo kiasi ambacho namkuta kijana aliweza kuwekeza kwenye real estate, kijana aliweza kufungua hata karakana ndogo ya fikia kiwanda. Yani tunataka kwenda namna hiyo. Lengo sisi tunataka kuwanyanyua vijana wetu wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kiuchumi zaidi, waweze kuwa wabunifu, lakini waweze pia wakawa na maendeleo sana sana. Namshukuru sana mkurugenzi kwa kazi kubwa anaoifanya, na nashukuru madiwani wote, lakini na watumishi wote wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa kazi kubwa wanaofanya. Rai yangu mimi sana sana Manispaa ya Ubungo, kwanza tuendelee kukusanya mapato, tuendelee kukusanya mapato yetu ili tuweze kuweza kutenga fedha kwa ajili ya kuwakopesha vijana zaidi. Hiyo ndio rai yangu sana, na tumeamua, tumekaa chini na mkurugenzi na kamati ya fedha na baraza la madiwani kwamba tutakwenda kuongeza mapato yetu ili tuweze kutenga ile fedha ya asilimia 10 ili tuweze kuwakopesha zaidi vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Nakaribisha wananchi waje Manispaa ya Ubungo waweze kupata hii mikopo na kutumia hizi fursa ambazo tunazitoa sisi.